Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Naitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na mtoa mafunzo Stephen Samba Mwekela. Niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Ni rais wa Bethlehem Bible Study kwenye ukurasa wa Facebook, na wale ambao mnafuatilia kwenye YouTube, andika neno tu Stephen Samba, Stefano Samba Mwekela, na bonyeza subscribe na baadaye bonyeza kitufe cha kengele. Ninaamini kabisa kitakuwa kizuri kabisa, utanisaidia ili kufuatilia channel hiyo. Leo ningependa tujifunze somo dogo kabisa linasema vizuri kabisa kwamba Bwana atakupa haja ya moyo wako. Bwana atakupa haja ya moyo wako. Soma kitabu cha Zaburi sura ile ya 37 na ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5. Zaburi 37 mstari wa 4, tuanzie ule mstari wa 3 kumradhi. Zaburi 37 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana. Maandiko yanasema naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Yako mambo mengi mpenzi mtazamaji, katika maisha yetu tunamtaka Mungu ayafanye, ayatekeleze. Yamkini kuna kiwango fulani cha uchumi unataka kukiendea, kiwango fulani cha elimu unataka kukiendea, kiwango fulani cha fani ulionao na ujuzi ulionao unataka kukiendea. Lakini cha msingi ambacho napenda nikuhimize ndani ya kipindi hiki au ndani ya ujumbe huu, mtumaini Bwana. Maana tumaini pekee ndio ambalo linazalisha kupewa haja ya moyo wako. Wako watu wengi wamekata tamaa wanapoanza biashara, wanapoanza huduma, wanapoanza fani fulani au ujuzi fulani au hatua fulani ya jambo muhimu, wanakata tamaa. Lakini Biblia inasema, Daudi anasema umtumaini Bwana na wewe ukatende mema. Kwa kadri unapoendelea kutenda mema mbele za Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anajifunua juu ya maisha yako. Nami napenda nikutie moyo kabisa. Kuna mambo ambayo Mungu atayaachilia juu ya maisha yako. Ataachilia elimu kwa ajili ya watoto wako, ataachilia uchumi mzuri, nawe upokee uchumi mzuri kwa jina la Yesu. Mungu akubariki mahali kokote uliko. Ninaamini kabisa unapomtumaini Bwana, Bwana anakwenda kutenda mambo makuu juu ya maisha yako. Kwa wale ambao mnanifuatilia, unaweza ukachukua namba ya simu hii na ukanipigia kwa ajili ya ushauri, maombi pamoja na maswali mbalimbali. 0718 56 72 26, 0718 56 72 26. Kama unahitaji kusapoti vipindi hivi kwa kutuma hata sadaka yako, tuma tu kwenye namba ya Tigo hiyo ambayo nimeitaja, au vocha kwa ajili ya kupeleka mahubiri haya maeneo mbalimbali. Nao hebu tegemeza kazi ya Mungu. Mungu akubariki. Naomba niombe na wewe nikuache. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpenzi mtazamaji, naomba ukambariki, mpe haja ya moyo wake, mpe haja ya moyo wake. Mwaka usipite, Bwana mtendee muujiza katika jina la Yesu, nawe ukapokee muujiza. Sema katika jina la Yesu, napokea muujiza. Amen, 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 amen.